Mchumba wako na ninakuahidi sitawaangalia wavulana wengine. Ninamwomba Mungu anilinde hadi siku ya harusi yetu. Ee Mungu nisaidie.
Piga magoti. Mchungaji Oswald, karibu. Leo umeingia kazini ndugu.
Basi tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuombea vijana hawa ambao wameweka nadhiri zao mbele ya kanisa lako hili na mbele za Mungu chini ya madhabahu haya. Taomba. Mpenzi Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako kushuhudia tukio hili la vijana hawa wawili ambao wamekuja hapa madhabahuni kuweka nadhiri zao za uaminifu ili wapate kuingia katika maisha ya ndoa. Omba uwape neema ya kushikilia ahadi hizi ambazo wametoleana mmoja kwa mwingine. Watambue kwamba siku moja maneno haya yatasimama mbele ya siku ya hukumu kama hawatayaishi. Baba, ninawaombea. Tuko katika wakati wa kizazi chenye uongo mwingi na ulaghai. Jalia vijana hao kwa mfano kati ya vijana wengi waliochanganyikiwa. Nadhiri hizi Mungu zikawe za uaminifu kutoka mioyoni mwao. Isiwe tu ni maneno yametoka vinywani kusema tu, bali hebu yatafakari maneno yao ambayo wametamka mbele zako. Na Mungu wape neema ya kuyaishi, kwa sababu kuishi nadhiri ni gharama. Kuna mambo magumu yanaweza kuinuka, lakini hebu wakumbuke kwamba wameweka nadhiri za uaminifu. Japokuwa yanaweza kutokea yoyote, lakini utawapa neema kwamba tuweke nadhiri zetu mbele za Mungu na Mungu aweze kuwasaidia. Baba, naweka mikononi mwako nikiwaombea ulinzi wako juu ya nguvu zote za yule mwovu, maana kupitia kinywa cha nabii wetu William Marion Branham shetani hawezi kufahamu jambo lolote mpaka umelitamka. Na kwa kuwa shetani amesikia maneno haya, amekengua meno yake akitafuta namna apate kurarua. Baba, tunafunga nguvu zote za yule mwovu na weka chini ya ulinzi wako. Hiyo nguzo ya moto ikawazingira usiku na mchana, ikawalinde dhidi ya mapepo yote ambayo yanakinia mabaya, yakapate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, watetee, watangulie kila hatua wanayoiendea. Bwana Yesu Kristo, fanya wepesi mpaka wafike mwisho wa hatua hii muhimu sana ambayo watakuwa mwili mmoja kama ambavyo Mungu wanatamani kuwa. Tenda hivyo Mwokozi, na jina lako likapate kutukuzwa. Ninawakabidhi mikononi mwako nikiomba na kushukuru ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Sijui kuna kingine kinaendelea. Wimbo, mbona wimbo hamna?
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu maombi,
Kama kuna zawadi.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Oh, amejibu maombi, amejibu maombi,
Zawadi, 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 zawadi.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Wale wa kwanza nimewapa zawadi na hawa nitawatumia baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitawatumia baadaye huyu na huyu. Mimi waga sina upendeleo, maana wote ni vijana wetu. Amina.
Lazima unajua wengi wanapendelea, unampa tu mmoja. Kwa mwingine anajisikia vibaya. Hapa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa sijapendelea yeyote. Hao wote ni vijana wangu wote. Ni jambo la halali. Mnapofanya jambo la halali, mnakuwa marafiki zangu. Amina. Hebu mfanye sasa, mnataka kufanya nini? Fanyeni sasa. Hebu sogea kidogo hapo. Unaweza sogea kidogo maana mko mbali. Cameraman.
Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Wahambanati, Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Wahambanati, Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga.
Hebu tumpigie makofi kwanza Bwana. Amina. Amen. Mnaiona? Wewe mwambie jirani yako naona. Kama kuna msichana yuko pale na msichana na mvulana yuko pale, mwambie na wewe utende hivyo. Amen. Namna kuyaondoa mapepo kanisani. Basi tumeshamaliza mpendwa. Mungu awabariki wazazi wote. Mbarikiwe.
Tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Yesu we Yesu, Yesu we Yesu, Yesu we Yesu, Yesu we Yesu,